Maana atatusaidia kututafsiria kile ambacho mtumishi wa Mungu Michael Sambo anakwenda kukifundisha jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe pewe mic wakati mtumishi wa Mungu anapanda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, naomba utafsiri kabisa, naona hajaamka.
Pastor, you are welcome. Mhubiri ni Brother Michael Sambo. Yeah, mimi nasaidia kutafsiri tu.
Amen. Hallelujah. Makofi mengi mengi.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Tonight, we're going to have time to fellowship together.
Eti jioni ya leo tutakwenda kuabudu pamoja.
All our messages in this conference will be geared towards preparing you for the coming of the Lord.
Ujumbe zetu zote katika mkutano huu zitahusu haswa swala mzima la kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
And so we'd like you to pay serious attention to all the things that the Lord will be bringing across to you.
Kwa hiyo tungetamani sana muwe makini kwa haya mambo ambayo Mungu atakwenda kuzungumza nasi jioni ya leo.
Shall we bow our heads to pray?
Basi tufungue Biblia zetu.
Lord, we are very grateful to you this evening.
Tuombe. Baba, tunakushukuru sana jioni ya leo.
We thank you because of your word.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Thank you because of the spirit of grace you have poured upon your children.
Tunashukuru kwa sababu ya Roho wako wa neema juu ya watoto wako.
We are praying that this evening you will speak to us in a very specific manner.
Tunatarajia jioni ya leo utaongea nasi kwa namna ya kipekee,
As we look at the prophecies that are there concerning your second coming,
na haswa kuhusu unabii unaohusu kuja kwako kwa pili.
you've given us the mandate as your ministers to prepare every man and warn every man
Umetupa sisi kazi kama wahudumu kuandaa kila mtu na kumuonya kila mtu
and prepare your children for that great day.
na kuandaa kanisa lako kwa ajili ya ujio wako wa pili.
We pray that all your children tonight will pay attention.
Kwa hiyo tunaomba wana wako wawe makini,
Grant us the grace to sit quietly and listen.
wawe na hiyo neema ya kusikiliza na kuelewa,
Every treading spirit going on in our mind,
na Roho wako aweze kupita katika akili zetu.
we pray that you will chase it out of our lives in Jesus' name.
Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord, because we know you've heard and answered us.
Asante Bwana kwa sababu tuamini ya kwamba utakuwa nasi.
In Jesus' name
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba,
we pray. It's very important for us to know that we are living in the very last day of the church.
amen. Ni jambo muhimu sana kwetu kutambua ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho za kanisa.
The Bible is explicit,
Biblia imelionyesha hilo na imejaa na
is filled with scriptures that talked about the coming of our Lord Jesus Christ.
maandiko yanayoongea kuhusu kuja kwa pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
And we want to lay that out today and subsequently in the course of our messages in this conference to let you know that we are living in the last days.
Na nitataka hili liendelee na likuubi kabisa hata ujumbe zetu katika mkutano huu tuelewe ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho.
Both from the Old Testament to the New Testament, there's a lot of sayings of Jesus and the prophets that points attention to the very season, the very time we are living in.
Na Agano la Kale na Agano Jipya vyote viwili vimejaa vitabu vya unabii ili kututabiria na kutuonyesha kwamba tutafika wakati kama huu tunaoishi.
And it's important that we draw the attention of the church to these events of the last days.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kulitahadharisha kanisa lielewe nini siku tunazoishi siku hizi za mwisho.
First of all, I'm going to talk to you about the prophecies concerning Christ's second coming.
Kwanza nitawaambia kuhusu unabii Kuhusu kuja kwa Kristo.
And it's important for us to know that the Lord will soon come.
Na ni muhimu sana kwetu kuelewa ya kwamba anakuja.
The signs of the times are everywhere.
Na ishara za kuonyesha hivyo ziko kila kona.
The event we see around the world is also there to point our attention to that event that is about to happen all over the world.
Na ishara zinazotokea kote duniani, kila kona ulimwenguni, ni ishara tosha kuthibitisha kwamba tuko wakati huo wa mwisho.
But it's also very important to also try to correct some of the erroneous doctrines that are out there concerning the second coming of our Lord Jesus Christ.
Lakini pia ni muhimu kuweza kusahihisha baadhi ya makosa ambayo yako hapo kuhusu tu swala hili hili la kuja kwa pili kwa Yesu.
So first of all, I'm going to point out to the scriptures that talk to us about the second coming of Christ.
Kwanza ninataka nituingie moja kwa moja katika maandiko yanayoongea kuhusu kuja kwa pili kwa Kristo.
Christ came the first time.
Kristo alikuja mara ya kwanza.
He came born by a Virgin Mary mother.
Alikuja kupitia njia ya kuzaliwa na mama yake Maria ambaye alikuwa bikira.
He walked among us, preached among us, and on the final day of his living, he said he will come again.
Akakaa nasi, akatuhubiria, akaishi nasi na akafa, na siku yake ya mwisho kutaka kupaa mbinguni akasema nitarudi tena.
After going to the cross,
Baada ya yeye kwenda msalabani,
he died on the cross, he shed his blood,
alipokufa msalabani katoka damu
and he ascended, and resurrected. He was buried and resurrected on the third day.
na akashuka kuzimu na akafufuka siku ya tatu.
As he resurrected,
Alipofufuka
he still went around to encourage the believers, his disciples.
akafufuka akaita waumini, waaminio, wale mitume.
And on a particular day at the Mount of Olives, while the men of Galilee stood and watched him, they saw him taken up from among them, ascended up to the sky. And two angels announced to the people who stood by and watched Jesus taken to heaven and told them, this same Jesus will come back again.
Na alipokuwa hivyo na wanafunzi wake akawaita kwenye mlima wa Mizeituni, akakaa na wao, akawafundisha na akanyakuliwa na akaenda. Na alipoenda kukatokea malaika wawili. Wale malaika wawili wakaambia Yesu, wakaambia umati, huyu Yesu mnayemuona jinsi anavyoenda atarudi tena hivyo hivyo.
Let's see that in the book of Acts chapter 1.
Tuone hilo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
Look at verse 9. And when he had spoken these things while they beheld, he was taken up, and a cloud received him out of their sight.
Act chapter 1 verse Matendo ya Mitume 1:9.
Verse 9.
Matendo ya Mitume 1:9, Biblia inasema hapa.
Let's see. Let me have water. And verse 10.
Anaomba maji kama amesimama sana, kwa hiyo anahitaji maji. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Verse 10, walipokuwa wakikaa macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. 11, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
And while they looked steadfastly towards heaven, as he went up, behold, two men stood by them in white apparel,
Amen. Eti malaika wawili wakawatokea pale wakiwa na mavazi meupe,
which also said, Ye men of Galilee, why stand ye gazing up into heaven?
ambao walisema, nyinyi watu wa Galilaya, kwa nini mnatazama jinsi anavyoenda mbinguni?
This same Jesus, which is taken up from you into heaven, shall so come in like manner as ye have seen him go into heaven.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Amen.
This same physical, bodily Jesus,
Huyu huyu Yesu na mwili huu huu wa Yesu,
as ye see him ascend up to heaven,
kama jinsi mnavyomuona akipaa kwenda mbinguni,
he will come back physical, bodily, as come back in the same way ye have seen him taken from among you And you are standing by, watching him go up. That's the same manner, the same way, the same pattern. He will come back in the same way into this same world.
Kwamba atarudi tena kwa njia hiyo hiyo. Nyinyi mmekaa mkimtazama anavyopanda, anavyoenda, kwa namna hiyo hiyo na kwa njia hiyo hiyo, huyo huyo Yesu atarudi tena mara ya pili kwa namna hiyo hiyo.
But then, while he was saying this, he was saying that to the children of Israel.
Na kumbukeni alipokuwa akiongea hivyo, alikuwa anaongea hivyo kwa wana wa Israeli.
It's also very important I say here that when we talk about the second coming of the Lord Jesus Christ, there are two faces of his second coming.
Na ni jambo muhimu pia hapa niwaonyeshe hili. Tunapoongea kuhusu habari ya kuja kwa pili kwa Yesu, kuna picha mbili au sura mbili za kuja kwa pili kwa Yesu.
This one that was spoken of is not a mystery.
Hii ambayo imeongelewa hapa sio siri.
A mystery is a truth that is not revealed.
Siri ni kweli ambayo haijafunuliwa.
Something that is not unveiled.
Jambo ambalo halijawekwa wazi zaidi.
Something that is not open to everybody's understanding.
Kitu ambacho hakiko wazi kwa uelewa wa kila mtu.
So Jesus told the Jews in Jerusalem at Mount Olives, I am coming back again.
Na Yesu aliambia Wayahudi kwenye ule mlima akasema, ninarudi tena.
Now, Paul the apostle
Sasa Mtume Paulo
told us in 1 Corinthians chapter 15,
alituambia pia katika Wakorinto wa kwanza 15,
while he was talking to the Corinthian church,
wakati alipokuwa akiongea na kanisa la Korinto,
he also told them there is something that is going to happen and I need to let you know.
akawaambia kwamba kuna jambo litakuja kutokea na ninataka pia na nyinyi mlijue.
Look at it, verse 15, verse 51.
Tazama.
Behold, I show you a mystery.
Verse, chapter
Chapter 15, verse 51.
15:51. 15:51 anasema, angalieni nawaambia ninyi siri.
Behold, I show you a mystery.
Angalieni nawaambia ninyi siri.
We shall not all sleep,
Hatutalala sote,
but we shall all be changed.
lakini sote tutabadilika.
Paul, what are you saying?
Huyu ni Paulo. Paulo, unaongea nini?
We were told that Jesus said he's coming back again in like manner.
Tuliambiliwa Yesu atarudi tena kwa namna ile ile.
In the manner we saw him physically in his body taken up from among us. We were standing by, we saw him, a power came from heaven, and Paul and Jesus Christ began to ascend physically. And we're told he's coming back in that manner. But Paul, what are you saying? You're telling us now that there is a mystery.
Paulo, unasema nini? Mbona sisi tuliambiliwa Yesu atarudi kwa namna ile ile tuliyomuona akienda. Akienda tulikuwa pamoja naye, akapanda juu, tunamuona kwa macho yetu. Tuliambiliwa atakuja kwa namna ile ile. Sasa wewe unasema hapa kwamba kuna siri. Je, imekuwa tena swala la siri?
You are saying we shall not all sleep,
Unasema kwamba hatutalala sote,
that we shall all be changed.
lakini sote tutabadilishwa.
Look at 1 Thessalonians chapter 1, chapter 4.
Tuangalie kwa Wathesalonike wa kwanza 4.
1 Thessalonians chapter 4.
Wathesalonike wa kwanza 4,
Look at verse 13. Look at verse 13.
kwenye mstari wake wa 18.
But I will not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as do others which have no hope.
Eti sitaki muwe watu wasiojua kuhusu mambo yatakayokuja.
Paul, you're talking about sleep.
Paul, unaongea kuhusu kulala,
We shall not all sleep.
kwamba hatutalala sote.
You're telling us that there's a mystery.
Unatuambia kwamba kuna siri.
And here to the believers in Thessalonica, you have also said that there is also another sleep
Na unasema hapa tena katika Wathesalonike wa kwanza kwamba kuna siri nyingine
concerning them which are asleep.
Kuhusu wale waliolala.
Concerning them which have died, sleep here in the sense they have died, they have died.
Kuhusu wale waliolala maana yake waliofariki. Hapa kulala maana yake kufariki.
That ye sorrow not, even as do others. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them also will sleep in Jesus will God bring with him.
Lakini ndugu yangu, hatutaki msije habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunike kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
For this we say unto you by the word of the Lord,
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana,
that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep.
kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Wathesalonike wa kwanza 4:13 na kushuka.
We which are alive
Kwamba sisi tulio hai,
and remain
sisi tulio hai
unto the coming of the Lord.
tunaosalia hata wakati wa kuja kwa Bwana.
Now there are two types of the coming of the Lord.
Sasa hapa kuna aina mbili ya kuja kwa Bwana.
The first audience
Ule ukumbi wa kwanza
are the Jews.
ni Wayahudi.
That promise of his coming
Ile ahadi ya kuja kwake
that he promised the Jews,
ambayo aliahidi Waisraeli, Wayahudi.
he promised them and said,
Aliwaahidi akisema
I am coming back.
nakuja tena,
But the manner in which I will come back
lakini namna mtakayorudi
to you, the Jews,
kwenu nyinyi Wayahudi
is going to be a physical coming.
itakuwa ni kurudi kwa hali ya kimwili.
Physical. I will meet you. I will come. You will see me physical.
Nitarudi kwa hali ya kimwili, mtaniona hivi kimwili.
Here Paul was talking to the Gentiles.
Hapa Paulo naye anaongea kwa watu wa mataifa.
The church at Corinth
Kanisa la Korinto,
is a Gentile church.
nafikiri ni kanisa la mataifa.
The church at Thessalonica
Kanisa la Wathesaloniki ni kanisa la mataifa,
is a Gentile church. I am coming again.
kwamba ninarudi tena.
But my type of coming, the type of the coming of the Lord that I'm talking to you now, is such that it will be a mystery.
Lakini namna hii nyingine ya kurudi anapoongea kwa mataifa inaonekana kama vile ni siri.
So there are two types of the second coming of the Lord.
Kwa hiyo kuna aina mbili tofauti ya kurudi mara ya pili kwa Yesu.
The first
Aina ya kwanza
is a spiritual coming.
ni kuja kwa aina ya kiroho, kwa namna ya kiroho,
The second type
na type ya pili
is a physical coming.
ni kuja kwa namna ya kimwili.
The first
Ya kwanza
is coming to the Gentile world and all those who believe in Jesus
anakuja kwa watu wa mataifa na wote wanaoamini Yesu,
and those who have been washed by the blood of the Lamb.
na wale waliooshwa kwa damu ya mwanakondoo,
Those who have believed in the gospel.
wale walioishi kulingana na Injili,
Those who accepted the gospel.
wale waliokubali Injili,
Those who live and practice the gospel
wale wanaoishi kulingana na Injili,
and are constantly looking up to the sky and waiting for the coming of the Lord.
na wale ambao wanajitahidi na kujitaabisha na kufanya kazi kwa ajili ya ujio wa Bwana.
He will come and go with them that believe.
Atakuja na ataenda na wao wale waaminio,
Them which are alive and remain unto the coming of the Lord in the spiritual realm.
na wale ambao wanasubiri kuendelea kuja kwa Bwana, lakini kuja huko ni katika hali ya kiroho.
After that, there's another second coming.
Baada ya hapo, baada ya huko kuja, kuna aina nyingine ya kuja.
The one the angel spoke about in the book of Acts of the Apostles.
Na hiyo aina nyingine ndio hiyo ambayo iliongelewa katika kitabu pale Yesu alipokuwa akiwaambia wanafunzi wake.
And told them, I'm coming back again
Na akawaambia ya kwamba ninarudi tena
in the same way you are seeing me taken up to heaven.
kwa namna hii hii mnayoniona mimi nikinyakuliwa kwenda mbinguni.
That is the second phase of his coming.
Hiyo ni aina ya pili ya kuja kwake.
Now, there are two types of his second coming.
Kwa hiyo kuna aina mbili ya kuja kwa pili kwa Yesu.
Number one, the rapture of the saints.
Aina ya kwanza ni unyakuo.
The rapture, which is the catching away.
Kunyakua ambao ni kutwaliwa, kupaa juu.
Thessalonians 1, 1 Thessalonians chapter 5, chapter 4, verse 16.
Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians chapter
5, chapter 4, verse 16.
5:16.
For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God. And the dead in Christ shall rise first.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
The dead in Christ.
Waliokufa katika Kristo,
Not those who died in the church.
sio waliokufa katika kanisa.
Many people have died in the church and they did not die in Christ.
Eti watu wengi wamefia kanisani lakini hawakufa ndani ya Kristo.
Many were alive, but they are not remaining unto the coming of the Lord.
Wengi wako hai lakini hawatabaki na msimamo hadi kuja kwa Bwana.
And I'm going to tell you many things frankly in this church.
Na yes,
I'm going to tell you many things frankly.
eti ninakwenda kuambia mambo mengi hapa waziwazi.
As I came from Ghana to here.
Mimi nimetoka Ghana kufika hapa.
I left Ghana on Thursday evening.
Nimeacha Ghana Thursday jioni,
Arrived Abuja that same evening.
nikafika Abuja hiyo hiyo jioni,
As early as 4 a.m. the next day,
na asubuhi siku yake nyingine ndo tukachukua ndege hadi tukaja hapa.
we took off and I came here. And there's something
Na kuna jambo fulani,
I've discovered with the church.
kuna kitu ambacho nimegundua kwenye kanisa,
We need to be careful.
inabidi tuwe makini sana.
If we whom God has granted grace and mercy to have abandoned the world and all the idolatry we see in the world. When I'm talking about the world, I'm talking about the world of the church.
Ikiwa kwa neema ya Mungu tumeneemika kuacha ulimwengu na kuacha uabudu sanamu, mambo yote ya kiulimwengu, na maanisha ya kiulimwengu, ulimwengu katika kanisa.
I'm not talking about those who don't come to church.
Siongei hapa kuhusu watu ambao hawaji kanisani.
I'm not talking about those who are in the Catholic Church, the traditional church, who don't know anything, who live anyhow.
Siongei kuhusu wale walio katika kanisa la Kikatoliki au kwenye madhehebu wasiojua chochote, ambao hawaandaliwi.
They wear anything they want to wear. They say
Hapana.
anything they want to say.
Wanaongea chochote wanachotaka kuongea,
They behave anyhow they want to behave.
tabia zao wanatenda tu wanavyotaka kutenda.
I'm talking to us who say we are now a holiness preaching, a holiness practicing, a holiness believing, the holiness doctrinal church.
Mimi ninaongea hapa kuhusu sisi ambao tunaamini na tunajiita waaminio watakatifu, watakatifu ambao tuna fundisho la utakatifu, watakatifu ambao tuna practice huo utakatifu. Watu kama hao, kanisa kama hilo ndilo ambalo nazungumza.
I saw a practice where I just came from. I just mentioned the name of that country. I wouldn't like to mention the name over and over again.
Kuna kitu nimeona huko ambako nimetoka, sitaki niongee jina la nchi hiyo.
Where the founder of the ministry died and handed over to her daughter.
Ambapo Baba mwenye huduma alifariki
The daughter, who is also a prophetess, had just also died where I went for the funeral.
na kanisa likachukuliwa na binti wake. Binti wake ambaye alikuwa nabii wa kike naye akafariki, na mimi nikaenda kwenye msiba.
So, 4 graves have been prepared.
Kwa
One for the original prophetess
hiyo kukawa pale makaburi 4, moja kwa yule nabii mkuu, kaburi lake lilikuwa pale,
who had died in 2013.
ambaye alikufa mwaka 2013,
One grave.
kaburi pale amezikwa.
She's been buried. Second grave, her husband
Kaburi la pili mume wake anaye amezikwa hapo.
had been buried. Third grave, the daughter who took over the ministry from her, who have just died, have been also buried now.
Kaburi la tatu yule binti aliyerithi huduma kutoka kwa baba yake ambaye pia amefariki, pia kaburi lake liko pale.
And the fourth grave was for the husband of this other prophetess who died.
Na kaburi la nne alikuwa ni mme wa huyu nabii wa kike ambaye pia ameshafariki.
And where they were buried, you can call it an edifice,
Na mahali ambapo alikuwa amezikwa unaweza ukapaite labda nyumba ya kifahari.
like a duplex.
Nyumba nzuri sana kama ya vyumba viwili.
In fact, I'm told, I didn't see, that the prophet is kept in a freezer.
Kiasi kwamba ule nabii anachungwa katika freezer.
Was not buried, just kept in the freezer. Because there's constant light, so the body is just there looking fresh and all that.
Na kwa hiyo unaweza ukafike pale unaona na mwili bado una ile hali yake ya wasili.
A holiness ministry.
Ukifika pale unaona mpaka mwili wake ungali pale kama mzima tu, ila hilo lilikuwa ni kanisa kabisa la watakatifu.
And because she's been honored and respected
Kwa nini? Kwa sababu walimheshimu sana na kumpa heshima kubwa
to have been mightily used of God
kwa jinsi alivyotumiwa na Mungu kwa hali ya juu katika
in prophecy, in predictions, and the rest of them.
unabii, kutabiri na mambo kama hayo.
So now, the whole ministry goes round this building,
Kwa hiyo basi huduma yote inaenda kuzunguka lile jengo ambako kuna yale makaburi, kuomba, kuomba.
praying, praying. As they're praying, they're pointing hand. Oh God, your prophetess is lying there. Answer my prayer. Oh God, your prophetess is lying there.
Wanaomba, au Mungu, nabii wako amekufa hapa, jibu maombi yangu.
Answer my prayer.
Jibu maombi yangu. Nabii wako amezikwa hapa, jibu maombi yangu.
I can see why God decided to hide the body of Moses.
Ndio maana naona kwa nini Mungu aliamua afiche mwili wa Musa.
I have seen one practical example.
Kwa sababu mwenyewe nimeona kabisa mfano ulio hai.
And they are in holiness, so to say.
Na hao wanasema wanajiita kabisa ni watakatifu.
Be careful.
Kwa hiyo iweni makini sana.
What did I say?
Nimesema aje? You say be careful.
I say it in Swahili, let me hear.
Iweni makini sana.
Iwe makini sa. Iwe makini sa. Huh?
Be careful.
Iwe makini sa. Be careful.
Iweni makini sana.
So, the coming of the Lord.
Kwa hiyo tuongee ili kuja kwa Bwana.
Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds. So shall we ever be with the Lord. Then we which are alive, those who have died in Christ, in the grave, who have slept, shall wake up. Behold, I show you a mystery. We shall not all sleep,
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hiyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
but we shall all be changed.
Lakini sote tutabadilishwa
In the moment,
kwa muda huo huo.
in the twinkling of an eye,
Tutabadilishwa kama vile kufunga jicho na kufumbua,
at the last trump,
na Bwana atatutwaa
for the trumpet shall sound,
na tarumbeta italia,
and the dead shall be raised incorruptible,
na miili yetu inayoharibika haitaharibika tena,
and we shall be changed.
na tutabadilishwa.
Now,
Sasa
because of the confusion that is out there,
kwa sababu ya kutokuelewa kwa watu wengi hapa,
I shall now tell you scriptures and prophecies about the second coming, the one that Jesus will come bodily and appear in Jerusalem, primarily to the Jews who first he came for, but rejected him.
na katika kuja kwa pili, ni bora muelewe ya kwamba Bwana atakuja na mwili wake unaoonekana kwa ajili ya wale Wayahudi ambao waliwajia kwanza ila wakamkataa. Atawajia tena katika hiyo aina nyingine ya kuja.
Matthew 24.
Mathayo 24.
Matthew 24.
Mathayo 24.
Look at verse 30.
Mathayo 24 verse mstari wa 30.
And then shall appear, 30. And then shall appear the sign of the Son of Man in heaven. And then shall all the tribes of the earth mourn, and they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with power and great glory.
Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi, naye atawatuma malaika zake pamoja na utukufu mwingi.
Look at Revelation chapter 1 verse 7.
Twende katika Ufunuo 1:7.
Behold, he cometh with clouds,
Tazama yu aja na mawingu,
and every eye shall see him,
na kila jicho litamuona,
and they also which pierce him,
na hao waliomchoma,
and all kindreds of the earth shall wail because of him.
na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Even so, let everybody shout, Amen.
Na hivyo basi kila mtu aseme amina.
Amina. And every eye shall see him.
Na kila jicho litamuona
At that time of the second coming of the Lord,
katika huu wakati wa kuja kwa pili kwa Bwana.
the Bible says every eye shall see him.
Biblia inasema kila jicho litamuona.
All kindreds of the earth,
Ambaye alikuwa miongoni mwetu,
everywhere, all over the world.
kila sehemu kote duniani, wote wale walio Afrika, walio Asia, walio Ulaya, walio Marekani,
Those of us in Africa, those in Asia, those in Europe, those in America, the Lord shall appear in the sky.
Bwana ataonekana katika mawingu.
This sky you see will tear open
Haya mawingu mnayoyaona yatapasuka mara mbili,
because he's coming down with great power and great glory.
sababu kuja kwake kutakuwa na nguvu nyingi na utukufu,
And he shall cause every eye to see him.
na itasababisha kila jicho limuone.
Every eye, the young ones, every eye, unbelievers, every eye, the Gentiles, every eye, the Jews, every eye, everyone that dwells on the face of the earth, he shall cause the cloud of glory to be opened, and everybody will gaze up into heaven.
Kila jicho, watoto, kila jicho, wasioamini, kila jicho, wa mataifa, kila jicho, Wayahudi, kila jicho, kila jicho. Mbingu zitapasuka, Bwana atakuja, na kila jicho ya yeyote anayeishi hapa duniani litamuona.
And then they shall see the Son of Man
Wataona mwana wa Adamu akishuka, akishuka,
descending, descending. And we shall descend with him.
na sisi tutashuka pamoja na yeye.
We who have been caught up
sababu tulikuwa tumeshapanda na yeye katika unyakuo wa kwanza.
We who have been raptured,
Sote tulinyakuliwa,
we who have been taken up to heaven,
wote tumepelekwa tukaenda mbinguni.
we who are partakers of the supper, last supper of the marriage of the Lamb,
Tulikula na sisi pamoja naye chakula cha jioni kule paradiso.
we who have been reunited with him in glory,
Tulienda na pamoja na yeye katika utukufu.
we who are alive and remain
Kwa hiyo sote tukawa pamoja na yeye.
unto the coming of the Lord,
Kwa hiyo tutarudi na yeye katika ujio wake wa pili.
we shall come down with him.
Kwa hiyo tutashuka hapa chini pamoja na yeye,
Every eye shall see him,
na kila jicho litamuona,
and the earth shall mourn.
na watu watalia,
Those who pierce him, referring exclusively to the Jews,
wale waliomtesa, hasa hasa Wayahudi,
because when they pierced him, they said, let his blood be upon us and upon our children to the third and the fourth generation.
sababu alipokuja walipomtesa hao Wayahudi walisema, wacha damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu na watoto wa watoto wetu hata kizazi cha nne.
Every eye shall see him.
Kwa hiyo kila jicho litamuona,
And then shall appear the sign of the Son of Man in the heaven.
kwamba itaonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni,
And then shall all the tribes of the earth mourn.
na makabila yote ya wanadamu watalia,
And they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with power and great glory.
wataona mwana wa Adamu akishuka akiwa na nguvu na utukufu mwingi.
So that second coming,
Kwa hiyo hiyo kuja yake ya pili,
all eyes shall see him when he comes.
kila jicho litamuona atakapokuja.
Number two, he will come at the end of the kingdoms of men.
Jambo la pili, kwamba atakuja kwenye mwisho wa utawala wa mwanadamu.
You know, this world has gone through several kingdoms and empires.
Unajua dunia hii imepitia falme nyingi na tawala nyingi sana.
The Babylonian Empire reigned
Ufalme wa Babiloni ulitawala na ukaenda.
and got away. Babylonian Empire.
Ufalme wa Babiloni.
The Persian Empire also reigned and got away.
Ufalme wa Wapersi nao ukatawala na ukaenda.
Then came the Grecian Empire, came, reigned, and got away.
Baadaye ukaja ufalme wa Wagiriki ukatawala na ukaenda.
Then came the Western Rome Empire, came, reigned, and got away.
Na baadaye ukaja ufalme wa Warumi ukaja ukatawala nao ukaenda.
That's the Roman Empire.
Huo ni ufalme wa Kirumi.
And then our present dispensation,
Sasa baada ya huo wakati wa kimataifa,
which happened to be the times of the Gentiles.
ambao wakati wa kimataifa unatokana unagubika hasa muda wa wao pia kuonekana mbele.
The dispensation of grace.
Katika huu wakati wa kimataifa ndo kunaanza huo wakati wa neema.
Jesus came,
Yesu akaja,
the Jews rejected him, then he turned to the Gentiles
Wayahudi wakamtupa, baadaye akawarudilia mataifa
and gave us hope.
na and get what?
And gave us hope.
Na akatupa sisi tumaini.
Hope of partaking in the grace of his kingdom.
Akatupa matumaini au tumaini la kuwa wamoja katika ule utawala wake.
And grafted us in
Na akatukokota na sisi pia,
and brought us into the commonwealth of Israel.
na akatuingiza na sisi pia katika baraka zile zile za Wayahudi.
What does that mean? To enjoy every privilege that God had given to Israel. We were not Israelites. We are not the Jewish people. He has given them privilege, Commonwealth of Israel. But we are not a partaker. We are not inside that cycle to enjoy everything. But since they rejected him, he brought us in, the Gentiles, to also partake every promise That the Israelites were to enjoy. Commonwealth of Israel.
Kwa hiyo Yesu alipokuja kwa neema yake na sisi tukafanywa kuwa wanawake, na sisi akatukokota tukawa Wayahudi, tukawa warithi pamoja na ahadi na baraka zote za Wayahudi. Sisi hatukuwa Wayahudi, sisi sio Wayahudi wa kimwili, lakini kwa sababu walimkataa wakamtupa Yesu, na sisi tukafanywa kuwa Wayahudi na warithi wa zile baraka ambazo Mungu aliwaahidi Wayahudi.
So he will come and in the days of the king, at the end of the kingdoms of man.
Kwa hiyo Yesu atakuja mwisho wa utawala wa wanadamu.
Then after this our time,
Na baada ya huu muda wetu,
the Antichrist shall come.
baada ya muda wetu atakuja mpinga Kristo.
After the rapture, the Antichrist shall come.
Yaani baada tu ya sisi kunyakuliwa atakuja mpinga Kristo.
And it's going to be a Gentile king
Na ataanzisha ufalme mwingine wa kimataifa
that shall reign upon Israel and upon the entire world.
ambao utatawala Wayahudi na dunia mzima.
And that kingdom shall be established upon 10 kingdoms.
Na huo utawala utasimikwa juu ya tawala zingine 10.
And the Antichrist shall emerge from among those 10 kingdoms and become.
Atakuja ili kuja kumalizia sasa ule utawala wa wale watu wa mataifa ulioinuka.
So that second coming is going to come in the days of the 10 kingdom confederation.
Kwa hiyo yeye Yesu atakuja katika huko kuja kwake kwa pili, wakati hao watu wa mataifa wakiwa wameinuka na kutawala pia.
Daniel 2 verse 31.
Kitabu cha Danieli sura ya pili.
I won't read for those who are writing. Daniel 2 verse 42 to 44.
Danieli 2 mstari wake wa
Revelation 17, 12 to 14.
let's go first. Daniel 2.
I'm not going to read because it's a long passage.
You are not going to read.
Our time is going.
Okay, atasoma kwa wale tu wanaoandika waweze kuandika.
Those who are writing
Danieli 2:31 45.
Revelation chapter 17, verse 12 to 14.
Ufunuo 17 12 14.
On his arrival in the second coming, where every eye shall see him,
So katika huu kujio kwake kwa pili ambako kila jicho litamuona,
he will be engaged in a battle.
19
And I saw heaven opened, and a white horse, and he that sat upon him was called Faithful and True.
11.
And in righteousness he doth judge and make war. His eyes were as a flame of fire, and on his head were many crowns. And he had a name written that no man knew but he himself. And he was clothed with a vesture dipped in blood. And his name is called the Word of God. And the armies which were in heaven followed him upon the white horses, clothed in fine linen, white and clean. And out of his mouth goeth a sharp sword. With it he shall smite the nations. And he shall rule them with a rod of iron. And he treaded the winepress. Sorry, I'm coming. And he treaded the winepress of the fierceness and wrath of the Almighty. And he had on his vesture and on his thigh a name written, King of Kings and Lord of Lords.
Ufunuo 19 mstari wa 11. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwa Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochomvywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Naye akanyaga shinikizo la mwisho ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
And I saw an angel standing in the sun, and he cried with a loud voice, saying to all the fowls that fly in the midst of heaven, Come and gather yourselves together unto the supper of the great God, that ye may eat the flesh of kings, and the flesh of captains, and the flesh of mighty men, and the flesh of horses, and of them that sit on them, and the flesh of all men, both free and bond, small and great. And I saw the beast and the kings of the earth And the armies gathered together to make war against him that sat on the horse and against his army. And the beast was taken, and with him the false prophet that wrought miracles before him, with which he deceived them that had received the mark of the beast, and them that worshipped his image. These both were cast alive into the lake of fire, burning with brimstone. And the remnant were slain with the sword of him that sat upon the horse, which sword proceeded out of his mouth, and all the fowls were filled with their flesh.
17
May you not be here at that time.
hadi 21. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemadari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wa wapandao na nyama ya watu wote waungwana, kwa watumwa wadogo kwa wakubwa. Kisha nikamwona huyo mnyama na mfalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliolipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao waliolisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kibiriti, na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao.
He will engage in a battle
Amen. Ataingia katika vita.
because before he comes, for 7 years period, the Antichrist will have been reigning on the earth.
Sababu kabla yeye kuja katika muda huu ambao kanisa litakuwa limeshanyakuliwa, mpinga Kristo atajitahidi atawale dunia.
So being the King of Kings and the Lord of Lords,
Kwa hiyo atakuwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
as he descends with the saints that constitute his army, which arriving on a white horse with a vesture dipped with blood,
Kwa hiyo atashuka na atashuka pamoja na jeshi lake na watu wake na watakatifu wale waliotakaswa kwa damu ya Bwana.
is going to come to start a war to end the reign of the Antichrist, and will establish his own kingdom for a period of 1,000 years called the millennial reign.
Kwa hiyo atashuka na kuanzisha vita na kubomoa ufalme wa huyo mpinga Kristo aliyouanzisha, na yeye akisha kushinda hivyo vita atatawala, na ni hapo utaanza utawala wa miaka 1000.
His feet will land on Mount Olives.
Yes.
His feet will land on Mount Olives.
Miguu yake itadema au itakanyaga katika ardhi hii,
The same Mount Olives he was taken up to the sky
kama vile alivyochukuliwa kutoka kwenye ardhi kwenda duniani, na ikasemekana kwamba itakuwa hivyo hivyo kabla tena yeye kurudi.
and ascended the first time he came. It is that same Mount Olives we read in Zechariah chapter 12, chapter 14. It is that same Mount Olives that his feet shall come to touch. And from there, all his army, which are the saints, shall gather together and begin to advance to take over Jerusalem to make war with the Antichrist.
Na ni kwa namna ile ile kama isemavyo Zakaria 14:1-3, ndivyo tena atakavyorudi pamoja na watakatifu na kuanzisha vita pale Yerusalemu na kuanzisha vita na huo ufalme wa mpinga Kristo, na hivyo kushinda vita na kuanzisha utawala wa miaka 1000.
He's going to reign for 1,000 years.
Atatawala muda wa miaka 1000.
These are prophecies concerning his second coming.
Hizo ni nabii kuhusu kuja kwake kwa pili.
Now, we will look at prophecy concerning the rapture.
Sasa tuangalie unabii kuhusu unyakuo.
John chapter 14.
Yohana 14.
John chapter 14, verse 1.
Yohana 14 na mstari wake wa kwanza.
Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda Na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
1 Corinthians 15,
Wakorinto wa kwanza 15 na verse 51 na mstari wa 51.
verse 51. Behold, I show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed.
Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
1 Thessalonians chapter 4, verse
Wathesalonike wa kwanza 4.
15. For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God. And the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up. Caught up. That's the rapture. Caught up, caught up, caught up, caught up, caught up. Caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
Kunyakuliwa.
And so shall we ever be with the Lord.
Iliyobaki tu ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama nilivyopokea kwetu, jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama na ninyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake, maana Mungu akututia hivyo.
Are you done?
No, where it's a First Thessalonians chapter 4 verse
Verse 14.
14. Okay. Ni Wathesalonike wa kwanza 4:14 kuanzia hapo. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Amen.
Jesus promised us to come back again.
Yesu ametuahidi kwamba atarudi tena,
And he said, let not your heart be troubled.
na akasema msifadhaike mioyoni mwenu,
Don't allow people to trouble your heart.
msiruhusu mtu awakoseshe amani,
Let not your heart be troubled.
msifadhaike,
Believe in God.
aminini Bwana.
In this world, we face troubles of life.
Katika maisha haya huenda tunakutana na changamoto nyingi,
We face persecutions in life.
tunakutana na mateso na shida nyingi.
We face killings as Christians.
Sisi kama Wakristo wengine tunauawa.
We face genocide and massacres as Christians.
Kama Wakristo tunauawa mauaji ya kimbari na kadhalika.
We face suffering as believers.
Tunakutana na changamoto na shida nyingi kama waaminio.
I who stand here before you have been kidnapped twice in my country. Kidnapped twice.
Mimi huyu ambaye nasimama mbele yenu nimewahi kutekwa mara mbili katika nchi yangu.
Kidnapped to be killed.
Kutekwa ili niende niuawe.
I saw rifles, two, placed inside my ears, and the rifle was cocked, and I was told, deny Christ or you lose your life.
Silaha mbili, moja upande huu na nyingine upande huu, na nyingine imefunguliwa, wananiambia mkane Yesu na sisi tutakuacha.
A sword was to divide my head into two.
Kisu kilikuwa juu kama kigawe kichwa changu mara mbili.
I was beaten like a cow, beaten with sticks like a cow. Bah, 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 bah.
Nilipigwa fimbo kama ng'ombe, kupigwa kama mnyama.
Paul said, I am a prisoner of the Lord.
Paulo alisema mimi ni mfungwa wa Kristo.
Paul said, God did not promise us smooth ride. He only promised us a safe landing in our Christian life.
Paulo anasema ya kwamba Bwana hakutuahidia kitanda cha maua, ila alituahidia maisha ya Ukristo ambayo ni vita.
Meaning, between the time you give your life to Christ,
Between
The time you give your life to Christ
Kati ya ule muda ambao unampa Yesu maisha yako
to the time the Lord will call you home, rapture or death,
hadi muda ambao Bwana atakuita aidha kwa unyakuo au kwa mauti,
there can be turbulence.
hapa katikati lazima utapitia shida, magumu, utapitia matatizo, utapitia kupigwa.
There can be suffering. There can be troubles of life. There can be beatings. There can be a lot of troubles and problems of life.
Kunaweza kukawe mambo mengi, tatizo nyingi na shida nyingi za maisha.
But Jesus promised us to come back again.
Lakini tukumbuke Yesu alituahidi atarudi tena.
He said, I prepared a mansion for you.
Akasema ya kwamba
In my Father's house are many mansions.
nimeenda kuandalia mahali kwa sababu kwa baba yangu kuna nyumba nyingi.
I prepared those mansions for you.
Nimeandaa hizo nyumba kwa ajili yenu.
If you remain steadfast,
Na ukibaki mwaminifu mzuri na ukiendelea kuhudumu hivyo
always unmovable, abounding in the work of the Lord,
na ukijitolea katika kazi ya Bwana, ukibaki mwaminifu kwa Bwana,
remaining faithful to the Lord, remaining steadfast in following the Lord,
uendelee kumfuata Bwana,
enduring all persecutions,
unaendelea kukubali na hayo mateso,
enduring all suffering,
kukubali hizo shida,
if you endure to the very end,
ukiendelea hivyo mpaka mwisho
you will be saved.
utaokolewa.
And I will come and take you back to myself.
Na mimi nitarudi, nitakuchukua, nitaenda na wewe kwangu.
That where I am,
Ila pale nitakapokuwa,
where is Jesus now?
wapi Yesu atakuwa?
I say, where is Jesus now?
Yesu yuko wapi hivi kwa sasa?
And there's one charlatan in my country that said there's no heaven anywhere.
Na kuna mtu mmoja kule mjifanyaja kwenye nchi yangu anasema kwamba hakuna mbingu tena.
They are all over the internet telling people there's not any heaven anywhere.
Yuko kwenye internet mahali kote anasema, anaambia watu kwamba hakuna mbingu.
The heaven is inside you right now.
Kwamba mbingu yuko wapi?
The heaven is inside you right now.
Yes. Kwamba mbinguni hakuna mbinguni, mbinguni ni ndani yako.
So Jesus promised to come and take us back to himself.
Lakini Yesu alituahidi ya kwamba atakuja na atatuchukua ndani yako.
That where I am,
Vile nitakavyokuwa na nyinyi mtakuwa hapo.
there ye may be also. So he promised to come back again.
Kwa hiyo Yesu alituahidi atarudi tena.
Paul called that catching away a mystery,
Paulo alielezea aina hiyo ya unyakuo kama ni siri,
a hidden truth,
kweli iliyofichwa,
a truth that was not revealed to Old Testament saints,
kweli ambayo hawakufunuliwa hata watu wa Agano la Kale,
a truth Old Testament saints don't know about it.
kweli ambayo watakatifu wote wa Agano la Kale hawakupata fursa ya kuijua.
Isaiah happened to be the greatest Old Testament major prophet. Isaiah did not know about the rapture.
Isaya anaonekana kama vile ni nabii mkuu sana wa wakati wa kale, lakini hata Isaya hakujua siri ya kuja kwake.
Daniel was a prophet that God gave him a clear program of the events of the last days, and yet Daniel did not know about the rapture.
Danieli alikuwa ni nabii mkuu ambaye Mungu alimpatia mlolongo wa mpangilio wote wa tukio zote za maisha mpaka siku za mwisho, lakini hata hivyo Danieli hakuambiliwa siri ya kuja kwa Bwana.
Jeremiah was one of those prophets that God delighted in. Even when they were to go into captivity, God gave him a choice to make, either to go into captivity or to remain in the land of Israel. Even Jeremiah does not know about the rapture.
Yeremia alikuwa nabii mkuu sana wa wakati wa kale, mpaka Mungu akampa programu ya jinsi kanisa litakavyotembea, wana wa Israeli wataenda utumwani, akamuonyesha matukio jinsi atakavyokuwa. Lakini hata hivyo Yeremia, Mungu hakumwambia kuhusu kuja kwake kwa pili.
But Paul the apostle, whom the Lord gave some more revelation about the gospel,
Lakini mtume Paulo ambaye wenda alipata ufunuo mdogo kuhusu Injili,
Paul got clear understanding about this rapture of the saint we're talking about.
akaenda Bwana akampa mafunuo kuhusu huu unyakuo ambao tunaongelea.
And Paul even said there are some people standing among you here who might not taste death.
Na akasema kuna baadhi ya watu wenda ambao wanasimama miongoni mwenu leo ambao hawataonja mauti.
Because the rapture was the earnest expectation of the saint, the New Testament saint.
Kwa nini alisema hivyo? Ni kwa sababu unyakuo ilikuwa ni tarajio la watakatifu wakati ule.
And I praise God that you and I, standing here today, God has given us the privilege that we might be partakers of the rapture.
Na atukuzwe Mungu kwa sababu mimi na wewe leo bado tungali hai. Bwana anataka tusikie haya ili tuwe miongoni mwa wale watakaonyakuliwa.
It can happen any moment from now.
Kwa sababu unyakuo unaweza ukatokea wakati wowote kuanzia sasa.
That is a promise for the church.
Hiyo ni ahadi kwa kanisa pekee.
If you are born again, if you are washed by the blood of the Lamb, if you are living a holy life, you have done your restitution,
Ikiwa umezaliwa mara ya pili, umeoshwa kwa damu ya mwana kondoo, unaishi maisha ya utakatifu, basi utaenda na wewe.
you have confessed your sins to the Lord, you've amended your ways, you've returned stolen items back to the owners,
Uko na haki ya kumwona Bwana. Unaandaa njia zako. Unatenda mambo yaliyo sahihi hata kwa wengine.
you have kept your ways clean and right and righteous.
Unatazama njia zako zote ziko safi na takatifu.
You are among the church
Wewe ni mmoja wa kanisa.
that is waiting, expecting the coming of the Lord.
Hilo kanisa linalosubiri na linalotarajia kuja kwa Bwana wetu.
And I'm glad I will be among the people that will partake in the rapture.
Na mimi pia nawaambia niko miongoni mwa watu watakaonyakuliwa.
I'll be among those that will partake in the rapture.
Niko miongoni mwa wale watakaonyakuliwa.
We shall be caught up to the sky.
Tutanyakuliwa kwenda juu.
One day, soon and very soon,
Siku moja na si mbali sana, tutasikia sauti ya ile parapanda.
we shall hear the sound of the trumpet. Here in Dar es Salaam, you hear the sound of the trumpet.
Hapa Dar es Salaam mutasikia hiyo parapanda.
I and we in Nigeria, we shall hear the sound of the trumpet.
Na sisi Nigeria tutasikia sauti ya parapanda.
And all those who have believed in Jesus Christ,
Wote wanaoamini katika Bwana Yesu Kristo,
this is our earnest expectation.
sote hilo ndilo tarajio letu kubwa zaidi.
This is what we are waiting for.
Hili ndilo tunalosubiria.
This is why we are laboring.
Ndio maana sisi ni watumishi wake.
This is why we are enduring suffering.
Ndio maana tunapata shida katika safari hii.
This is why we are warning every man to stay righteous, because the coming of the Lord drawing nigh.
Ndio maana tunaonya kila mwanadamu asimame katika utakatifu, kwa sababu kuja kwa Bwana kuna karibia.
And on that fateful day, we shall hear the sound of the trumpet.
Sababu katika siku hiyo tutakaposikia sauti ya parapanda,
We shall be raptured.
sisi tutanyakuliwa, tutapelekwa juu.
We shall be caught up. Get ready.
Uwe tayari,
Get prepared.
uwe tayari.
Very, very soon,
Hivi tu punde
the trumpet of the Lord shall sound.
tarumbeta ya Bwana italia,
And I will leave this dirty world.
na nitaacha haya mnayoyaona mabaya.
This world of suffering.
Nitaacha hii dunia ya shida,
This world of sorrow.
dunia ya matatizo,
World of pain.
dunia ya magumu,
World of heart attack.
dunia ya magonjwa ya moyo.
Ah, my country. You know my country very well.
Nchi yangu, mnajua vizuri nchi yangu.
And you know what we are going through as believers and Christians.
Najua kipi tunapitia sisi Wakristo kule katika nchi yangu.
I have lost desire.
Yaani huna hata hamu.
I have lost desire for anything in this life.
Sina hata hamu ya kitu chochote mimi katika dunia hii, maisha haya.
Looking at how fellow human beings are being butchered just because they say they are Christians. And many of them are not going to heaven.
Watu wanapigwa, kuuawa na kukatwa vichwa kwa sababu tu wanasema mimi ni Mkristo.
Every desire to own things in life have died in me.
Kiasi kwamba hamu na ile tamaa ya maisha ya duniani imeshakufa ndani yetu.
Our spirit is yearning.
Yaani roho zetu ziko wima wima na zinalia, oh Bwana, unakuja lini?
Oh Lord Jesus, when are you coming back? When are you coming back?
Unakuja lini?
When are you coming back?
Unakuja lini?
To end this sorrow, to end this heart attack, to end this pain.
Ili tatizo hizi ziishe, matatizo haya yaishe, magumu haya yaishe.
When are you coming back?
Unarudi lini?
We are waiting for the coming of the Lord.
Tunasubiri kuja kwa Bwana.
The dead in Christ shall rise first.
Na siku hiyo Bwana atakapokuja,
Then we which are alive,
sisi tulio hai
we shall be changed.
tutabadilishwa.
We shall be changed.
Tutabadilishwa.
Changed from mortality to immortality.
Tutabadilishwa kutoka mautini na kwenda kutokufa.
Changed from corruptible to incorruptible body.
Tutabadilishwa kutoka katika mwili unaoharibika katika mwili usioharibika.
Changed from corruptible body to a glorious body.
Tutabadilishwa kutoka mwili huu wa udongo na kuingia katika mwili wa utukufu
A celestial body
na mwili wa mbinguni,
where we shall know pain anymore.
pale ambapo hatutapata shida tena.
We will not know pain.
Pale hakutakuwa shida.
We will not know sorrow.
Pale hakuna matatizo.
We will not know suffering.
Pale hatutapata magumu.
No more death.
Pale hakuna kifo.
No more sickness.
Pale hakuna magonjwa.
Behold.
Pale tutakuwa watakatifu.
Behold.
Utakuwa watakatifu.
Behold.
Tutakufa.
Behold.
Tutakuwa watakatifu hapo.
All things
Zaidi ya imani yote
are new.
ndipo inaelekea hapo.
Stand on your feet.
Simame, msimame, msimame, msimame kwenye miguu yenu.
All things are new. All things are new.
Mambo yote yatakuwa mapya.
Are you ready for that day?
Je, uko tayari kwa ajili ya siku hiyo?
Are you waiting for that day?
Je, unasubiri siku hiyo pia?
Rest up your hand and tell Jesus, I am ready for that day.
Inua mikono yako nasema, Bwana, niko tayari kwa ajili ya siku hiyo.
I'll be getting ready for that day.
Na nataka niwe tayari kwa ajili ya siku hiyo.
Wash in the blood of the Lamb, I'll be getting ready for that day.
Nioshe kwa damu ya mwana kondoo, nataka niwe tayari kwa siku hiyo.
Confessing my sins to the Lord, I want to get ready for that day.
Nataka niungame, nitubu dhambi zangu ili niwe tayari kwa ajili ya siku hiyo.
Come, open your mouth and tell God, I want to be ready.
Yes.
I want to be ready.
Sema, nataka niwe tayari.
Cleanse me, I want to be ready.
Nioshe, nataka niwe tayari.
Wash me, I want to be ready.
Nioshe, nataka niwe tayari.
Oh Lamb of God, wash me.
Oh, mwana kondoo wa Mungu nitakase.
Oh Lamb of God, wash me.
Mwana kondoo wa Mungu nioshe.
Oh Lamb of God, wash me.
Mwana kondoo wa Mungu nioshe.
I want to be ready when you come.
Nataka niwe tayari utakapokuja.
I want to be ready. I want to be changed.
Nataka nibadilishwe.
I want to be changed.
Nataka nibadilishwe.
I want to be changed.
Nataka nibadilishwe.
Change from mortality to immortality.
Nibadilishwe kutoka kufa hadi kutokufa.
Change from corruption to incorruptible.
Nibadilishwe kutoka uharibifu hadi kutokuharibika.
Change, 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 change.
Kubadilishwa, kubadilishwa, kubadilishwa.
Open your mouth and call upon the Lord.
Fungua kinywa chako na anza kumlilia Bwana.
Change.
Ambia Bwana kubadilisha.
Change.
Kubadilishwa.
Where are you? Open your mouth and tell the Lord, I want to be changed.
Mko wapi? Ambieni Bwana, fungua kinywa chako mwambie Bwana akubadilishe.
Open your mouth, open your mouth, open your mouth.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
I want to be ready.
Bwana, nataka nibadilishwe.
I want to be ready.
Baba, nataka niwe tayari.
I will not be left behind.
Sitaki nibaki nyuma.
I will not be left behind.
Sitaki nibaki nyuma.
I will not be left behind.
Sitaki nibaki nyuma.
Grace to live holy. Grace to live holy. Grace to live holy.
Nipe neema ya kuishi utakatifu, neema ya kuishi utakatifu, neema ya kubaki katika neno la Bwana.
Grace to remain unto the coming of the Lord. Whatever the devil is doing in your life, he will not succeed. He will fail.
Bwana, umesema nikidumu maishani mwangu pamoja na wewe nitakuwa mshindi.
I want to be ready.
Nataka niwe tayari.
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 I want to be. Open your mouth and say, God, I want to be ready.
Fungua kinywa chako. Sema, Bwana, nataka niwe tayari.
Help me, Lord, with your grace.
Nisaidie kwa neema yako.
I want to endure to the very end.
Nataka na mimi niwe miongoni mwa wao.
I want to endure to the very end.
Na mimi nataka niwe tayari hadi mwisho.
I want to endure to the very end.
Nataka niwe tayari hadi mwisho.
I will not be left behind.
Sitabaki nyuma.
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 Give me grace.
Baba, nipe neema yako.
Give me grace.
Nipe neema yako.
Grace.
Neema yako.
Grace. I receive your grace today.
Neema yako. Napokea neema yako leo.
I receive your strength today.
Napokea rehema zako.
I receive your energy today.
Napokea nguvu zako leo.
I receive your power today.
Napokea nguvu zako leo.
Power today.
Nguvu leo.
Power today.
Nguvu leo.
Every sin, every temptation, every weakness.
Kila jaribu, kila kushindwa, Bwana, naomba neema yako kwa ajili ya kuja kwa Bwana.
Oh Lord, I receive grace for the coming of the Lord. The coming of the Lord drawing nigh.
Kwa ajili ya kuja kwa Bwana leo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ya, tukiwa tumesimama hivyo hivyo, ninaomba praise watupe tuimbe wimbo ule kazi yangu ikiisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mafundisho mazuri ambayo tumekwenda kuyasikia, na ndiyo maana ya Big November. Tunajikumbusha na kukumbushwa ya kwamba kama Wakristo tusijisahau, maana safari yetu na tumaini letu na ahadi yetu ya mwisho, Bwana Yesu asifiwe, ni kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, na wale ambao watakuwa wameishi kwa uaminifu, basi ni matarajio na ni ahadi ya kwamba tutanyakuliwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu ikiisha na mimi nikiokoka. 102. Imba kwa kumaanisha.
Na uendelee kujitafakari ya kwamba kila mmoja wetu hapa tulipo anayo kazi, na ndio maana mtunzi wa nyimbo hii aliongozwa na Roho Mtakatifu anasema ya kwamba je, kazi yako itakapoisha hapa duniani, utakapofika hatua ya kwamba hauna tena kazi ambayo unatakiwa kuifanya, ya kwamba you are become useless. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa hauna kazi tena, kwa hiyo unachukuliwa au unaondoka katika dunia hii, utakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tuimbe wimbo huu tukitafakari kabisa. Haleluya. Yeah. Kazi yangu ikiisha na mimi nikiokoka na kuvaa ule mwili wa kutoharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni. Haleluya. Kazi yangu ikiisha nami nikiokoka, hiyo na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, oh, kwa alama za misumari. Ndio furaha nitapata nikiaona makao ambayo Bwana Yesu ametuandalia. Haleluya. Furaha nitapata nikiona makao, ndio Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa neema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Ndio nao waliokufa katika Bwana Yesu tutawaona tena huko juu. Haleluya. Nao waliokufa katika Bwana Yesu ndio nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, Mwa mle mji Bwana Yesu atanipisha pasipo machozi wala huzuni. Haleluya. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, ndio pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, wala madhambi somali. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, wala madhambi somali. Oh, sakapo. Oh, sante Yesu. Sante Bwana mabwana. Oh, libarikiwe na liinuliwe jina lako. Tutakujua tufikapo ng'amboni. Oh, tutie nguvu Bwana. Tutie nguvu Yesu Kristo. Sante Bwana. Hallelujah. Oh, nitamjua. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aendelee kutuponda ponda ili viburi ambavyo vimeinuka, Bwana Yesu asifiwe, vikasawazishwe. Biblia inasema kila mlima utashushwa na kila bonde litajazwa na kila paliko paluka patanyoshwa. Lakini ni kwa sababu moja kubwa, kumwandalia Bwana njia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye Big November. Haleluya. Lengo ni kama uko mlima katikati yetu ushushwe sasa, na kama liko bonde katika maisha yetu, Bwana mwenyewe apate kulisawazisha. Na kama katika njia iko sehemu imepaluka, basi Bwana apate kuinyosha. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuyanyoshe mapito ya Bwana, tumtengenezee Bwana njia. Haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba yuko malangoni kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wakristo tunapaswa kuendelea kukumbushana, na ujumbe huu unakukumbusha. Ujumbe huu unatualika sisi sote kuendelea kuyatafakari maisha yetu, kuondoa kila kwazo ndani ya maisha yetu ambalo litafanya tusiweze kuingia mbinguni na tusiweze kunyakuliwa. Amesema neno moja ambalo nimetamani niweke mkazo. Wako Wakristo ambao wanakufa kwenye dini zao. Yaani ni wafia dini. Ni wafia dini kwa sababu wamezikumbatia dini zao kana kwamba ndizo zitakazowapeleka mbinguni. Wamekumbatia mapokeo yao na hawataki kuelezwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu amesema yule atakaye kuwa amekufa katika Yesu, sio katika dini yako, sio katika mapokeo yako, yule atakayekuwa amekufa katika Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, yule ndiye atakayefufuliwa. Bwana Yesu asifiwe, siku ile ya unyakuo. Haleluya. Lakini anasema kutoka hapa tulipo na kuendelea kuingia katika unyakuo au siku yako ya mwisho, iko vita. Bwana Yesu asifiwe.
ambayo tunapaswa kupigana. Vita hivi si vya damu na nyama, bali ni vita vya kiroho. Kukataa dhambi ni vita ya kiroho. Kuachana na mambo ya dunia ni vita vya kiroho. Kushinda uzinzi ni vita vya kiroho. Kumsamehe mwenzako sio rahisi, ni vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unaposimama kuyapinga na kuyakataa na kusimama katika neno la Bwana, unamtetea Yesu. Haleluya. Wakati mwingine vita ni vikali, lakini wewe usimkatae wala kumkana Yesu. Wimbo nambari 71, tuimbe tumtetee Yesu wapendwa. Vita ni vikali. Vita ni vikali kwa sababu shetani anatuvuta, anatusukuma ili tuanguke. Wako Wakristo wengi bado wamekamatwa na uzinzi. Wapo Wakristo wengi wamekamatwa na ulevi. Wapo Wakristo wengi wamekamatwa na umbea. Wako Wakristo wengi wamekamatwa na hasira. Wako Wakristo wengi hawajui kusamehe, lakini Bwana amesema vita hivyo ni vikali. Bwana Yesu asifiwe. Mteteeni Yesu, kwa maana twende katika njia ambayo Yesu ametufundisha. Samehe. Bwana Yesu asifiwe. 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Acha njia na mwenendo unaokupoteza. Embu tuimbe pamoja wimbo huu, mteteeni Yesu, wimbo nambari 71, vita.